Yaani yeye yuwapandisha bei ili mwenzake asifanyeje? Asipate. Atanajushu ni kule mtu kwa sababu yomuhusudu mwenzake, amemwona mwenzake yataka kununua simu nzuri na yeye hapendi mwenzake apate hicho kitu, yuwafanya bidii anayetaka kumuuzia ile simu kwa shilingi 10,000, umwambie usimuuzie, mimi nitakupa 15,000. Yaani yeye yuwapandisha bei ili mwenzake asifanyeje? Asipate. Yeye hana haja na hiyo simu, lakini yuambia usimuuzie, mimi nitatoa bei ya juu zaidi. Yuko radhi atoe, lakini wewe usinunue. Hii ndio inaitwa tanajush. Waonaje mtu akikufanyia hivyo, utampenda kweli? Na hayo mambo yako ama hayako? Yako.
MBTV, dira ya maisha yako.